Unajua, baada ya tuache na hiyo issue ya huyo afande Fatuma na mahakama, unajua Watanzania tufikie hatua kwamba hii jamii yetu imeharibika sana, na ndio maana mimi sasa hivi naogopa hata kuoa. Leo asubuhi nilikuwa nasikiza redio, jamaa kamuua mke wake, kamchoma kisu kwa sababu ya nyama ya mbuzi. Leo kwenye vyombo vya habari, sijui ni jana, mwanaume unamuua mkeo tena kwa kisu sababu umemkuta kapika nyama ya mbuzi, alafu mwanaume anamwambia hiyo hela ya kununua nyama ya mbuzi sitakuachia, umetoa wapi? Kamchoma kisu mpaka kafa. Jamaa yuko polisi, mwanamke ni marehemu. Imetokea jana na vyombo vya habari, magazeti leo. Nilikuwa nafanya mazoezi, mimi nasikiliza radio. So mimi nafanyaga mazoezi hapa beach huku nasikiliza radio kuanzia asubuhi. Sasa angalia hii dunia ilipo. Kwa nini mauaji yamekuwa, yani mapenzi yanafanya watu wanauana? Ni upepo gani? Shanaelewa sasa. Mimi wakati niko Mwanza naumwa, mimi washikaji zangu karibu watano wamepoteza maisha kwa sababu ya mapenzi. Kuna John Cena, kama watu hapa Dar es Salaam wanamjua, alikuwa bouncer maarufu sana, kakata moto, kazikwa kwa Tarime kwa sababu baada ya kugombana tu na mwanamke wake, mzazi mwenzake. Mkuta, rest in peace, hapa fundi maarufu sana wa simu hapa Geita hapa, kagombana mwanamke wake, wamegawana, yeye kaenda sehemu tena kachukua nyumba, kaweka vitu vya ndani, kachukua mwanamke, kaenda kwenye misha ile lidemu alilolichukua sasa, ila anarudi kakuta vitu vyote ndani ya vipo, alafu yuko hapa anauliza majirani, anasema mbona mwanamke wako kabeba kila kitu cha ndani? Umeelewa hiyo picha? Kaachana na mwanamke wake, wamegawana kila kitu. Yeye kaamua kupanga nyumba, akaweka furniture za ndani zote, alafu akachukua mwanamke mwingine ili waishi. Alafu alipotoka kwenda kwenye shule, mwanamke kaleta pick up, kazoa kila, ila anarudi kakuta kigodoro na yuko bwi. Alichofanya, aliagiza pomba, akanywa pomba, akanywa pomba, akanywa pomba, akalala, hakuamka. Simu inaita tu. Babaka anapiga simu inaita tu. Tegeta hapo inaita tu. Fundi simu maarufu sana, ukifika Tegeta tumkuta. Kakata moto. Baada ya siku tatu ndo wanaenda kucheki hivyo, wanamkuta alishakufa. Wengi sana wanapoteza maisha sasa hivi kwa sababu ya mapenzi. Sasa tukija hili swala la afande Fatuma, sijafurahishwa sana huyu binti alichofanyiwa, lakini wengi sana kwa dunia hii sasa hivi watafanyiwa sana hivi vitendo, na sio tu huyu. Muogope sana mume wa mtu na muogope sana mke wa mtu dunia sasa hivi. Utafanyiwa kitu kibaya sana. Sababu kuna watu wamehustle from the scratch. Mume na mke wanahangaika, wamepata mali, wewe unaenda kumdangia mume wa mtu. Yule mwanamke atakubali? Anatuma watu wanakufanyia. Ndio watu wanafanyiwa. Hapa juzi juzi tu hapa mtu mwanamke kakutwa kwenye poli kakatwakatwa miguu hapa tu jirani hapo. Kwani hayo mapoli hapo yamekatwa pale niliwaonyesha? Hajakutwa mpaka yale mapoli yamekatwa hapo. Si mwanamke akakutwa katupwa humo kakatwa miguu. Kisa nini? Kuchukua wanaume za watu. Unashindwa kutafuta kwa jasho lako. Ndio maana mademu yanadangia tu wanaume wa watu, madangaji wanawaita wanaume wa watu masponsor, masponsor. Mwanamke aliyehangaika naye chini hawezi kukubali. Hapo sasa hivi mume na mke hawaachani, sababu anaogopa kugawana mali.
Sasa anasema wenyewe watatambueje kama huyu ni mume wa mtu?
Ndio kwani wewe, yani hivi wewe kwa akili yako wewe huwezi kujua hili dizeli na limeoa hili? Kwani wanatembea na watu kama sisi, wanatembea na haya mazee wanaita masponsor. Dizeli iko TRA, sijui liko wapi, sijui liko wapi. Hajui kama ule mume wa mtu. Wewe una akili ya kujua ule mume wa mtu? Unajipachika, umeshindwa kutafuta.
Na wengine ni vibenteni.
Na wengine sasa vibenteni kwa wake
Wanasema mishangazi.
wanaita mishangazi, na mtapigwa miti vibaya mno.
Sasa hivi mume na mke hawaachani. Yaani jamaa akigundua anatuma watu tu wanakuteka, wanakufirigisa huko. Sasa hivi ndio maana naambia watu mlio Ulaya wapi, Tanzania iko hivyo sasa hivi. Msione watu wanatekwa hivi. Ni haya ya mambo unachukua mke wa mtu umeshindwa kutafuta. Ni haya mambo unachukua mme wa mtu wanashindwa kutafuta, wanajiita wenyewe wadangaji. Yanatembea na waume za watu. Mwanamke kahangaika naye toka chini from the scratch. Wamepata, wewe unakuja unaanza kumdangia.
Sawa. Naam bana, bado tupo na Konki Master na tunaendelea kuzungumza naye mambo mengi sana. Konki Master nafikiri ni mmoja ya wale ambao wanafuatilia kile ambacho kipo mahakamani. Wakili Peter Madeleka alifungua shtaka juu ya Afande Fatuma. Majina ambayo yanasikika yakitajwa ni Fatuma, yule ambaye inadaiwa kwamba aliwatuma vijana watano waliombaka binti wa Yombo na kumlawiti. Mara ya mwisho walipofika mahakamani, Afande Fatuma hakufika mahakamani na alisikika wakili Peter Madeleka akieleza kwamba hatima ya yule afande itakuwa ni tarehe 15 Oktoba, yani mwezi huu, na leo sijui tarehe ngapi leo. Oktoba mwezi huu tarehe 15 ndo hatima yake. Waliomba kwanza, ombi lao la kwanza, yule afande anatakiwa akae ndani mahabusu, wanasema kwa usalama wake yeye mwenyewe. Sasa kwa nini waombe akae ndani kwa usalama wake mwenyewe? Unahisi akikaa nje afande kuna usalama utakuwa ni mdogo kwake?
Aliyesema kwamba akae ndani kwa usalama wake si ni mwanasheria? Mwenye mwanasheria hawezi kutoa oda ya mtu kwenda kukamatwa. Inayotoa oda ya mtu kwenda kukamatwa ni mahakama, sababu tayari kesi haiko polisi, imeshafika mahakamani. Unajua kesi ikiwa polisi, wanaotakiwa kwenda kumkamata kesi iko polisi, mtuhumiwa ni polisi, lakini jalada likishatoka kwa mwanasheria mkuu likapitishwa. Unajua jalada, kesi ikiwa polisi, zamani ilikuwa Tanzania watu wanaonewa, yaani kesi tu polisi pale pale wanahoji, wanahoji, baadaye wanakuburuta mahakamani. Ndio serikali ikagundua hapa kuna onevu, ndio ukaleta utaratibu kwamba kesi yoyote polisi wasipeleke mahakamani, jalada kwanza lipeleke kwa mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu ndo anacheki hii kesi inastahili kwenda mahakamani, hii haistahili. Akisema hii haistahili, ngoma haiendi. Akisema hii ya kwenda mahakamani, maana yake kama kesi ya huyo afande Fatuma iko mahakamani, maana yake mwanasheria mkuu kathibitisha kwamba hii kesi inatakiwa iende wapi? Ndio maana polisi wameipeleka mahakamani. Kwa hiyo kuna alafu watu Tanzania wengi hawaelewi, kuna polisi wa mahakamani na polisi wa vituoni.
Hili na mimi ndo nalijua kutoka kwako.
Polisi wa kituoni wakisha kufikisha mahakamani wanakukabidhi kwa wale maafande wale wa pale mahakamani, wenyewe wanasepa. Kwa hiyo unakuwa chini ya mapolisi wa mahakamani. Ndio maana polisi wa mahakamani anatoka nyumbani kwake na magwanda yake anaenda mahakamani, haendi kituoni. Kwa sasa wa kumkamata afande Fatuma ni mapolisi wa mahakamani, lakini wenyewe mpaka wagewe oda na mahakama, kakamateni. Kwa hiyo kesi ya afande Fatuma iko kituo cha polisi, iko mahakamani. Umeelewa vizuri?
Nimekupata.
So mwanasheria yeye ni lazima endelee kuiomba mahakama. Kwa hiyo mahakama ikiridhika kwamba afande Fatuma akakamatwe, ndio itasema akakamatwe kama hivyo walivyosema tarehe 15, leo tarehe 11. Kwa hiyo bado 4 days. So let's see kwamba tuone hizo sekunde ambazo zimebaki, tuone inakuwaje.
Kuna maoni mbalimbali tunakutana nao mitandaoni. Kuna wengine wanasema vijana wale watano hata kama walitumwa na afande, wao ndio hawana akili. Afande hajahusika na ubakaji, hivyo hastahili adhabu. Unapoona watu wanazungumza maoni ya namna hiyo Konki, Una lipi la kuzungumza?
Kwani wale vijana wamesema tumetumwa wakataja jina la mtu aliyewatuma au wamesemaje? Yaani unajua mimi hata sielewi.
Kwenye ile video ambayo ilitembea mitandaoni wakati binti anafanyiwa ule ukatili,
Nilisikia kwamba wanasema muombe msamaha afande. Hawajasema, wamesema afande. Hawajataja jina. Sasa kama hawajataja jina, muombe msamaha afande, labda na wao wana afande wao anayewatuma kufanya uhalifu. Lakini wangesema muombe msamaha afande Fatuma. Alafu pia hata ukisema afande Fatuma, unajua mimi kesi nazijua, nimekaa sana vituo vya polisi, mahakamani, najua. Unaposema afande Fatuma, mafatuma wako wangapi?
Wengi,
Hata tuseme tu mtaani mafatuma wako wangapi? Tuseme jeshi la polisi lote, mapolisi wangapi ni mafatuma? Kwa hiyo mahakama inahitaji majina matatu ya wewe Mtanzania ambao yako kwenye NIDA.
yawezekana kawa ni wengi. Wao wanayataja, wakili Madeleka alitaja Fatuma na jina lingine lipo, ila mimi tu ndo nimelisahau.
Sasa wale vijana, naongelea klipu ya wale vijana wamesema muombe msamaha afande. Mimi afande, sasa afande nani?
Sawa, tujadili kama afande, tuachane na hilo jina Fatuma. Wale watu ambao wanasema kwamba afande hana makosa kwa sababu hajashiriki kubaka, waliobaka ni wengine, hii unaiwekaje?
Ya, kwa sababu hakuwepo location. Yaani hakuwepo site kwenye eneo la ubakaji. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo kesi kwa huyu afande, kwa mimi kwa uzoefu wangu wa kimahakama ni nyepesi sana, kwa sababu yeye anaweza akasema, hakimu anamuuliza kwanza pale mahakamani haitwi afande, anaitwa majina yake halisi, fulani bin fulani, tarehe fulani ulikuwa wapi? Akisema nilikuwa kwenye patrol Bagamoyo, akisema nilikuwa Arusha. Sasa sana akisema nilikuwa Arusha, ulisafiri, tuonyeshe tiketi zako za safari, labda hapo. Yaani kimahakama, unajua mchezo unavyoenda. Mimi na uzoefu babu. Kwa hiyo hii ngoma kwa huyu afande, unajua sometimes,
Angalia usije ukajikanyaga, wanasheria wanakusikia hapo.
sikiliza, sometimes tufikie kwamba kuna wanasheria ambao ndio wamesoma sheria, mimi sijasomea sheria, lakini sometimes kuna wanasheria unajua ni ma underground. Ni ma underground. Alafu kuna wanasheria ambao ndio kama kina Lissu, kina Kibatala, yani ni makonki, umeshanielewa, kina Kakamba, umeshanielewa, kina nani. Sasa ma underground unakuta pale ndio naye anatafuta umaarufu kupitia hiyo kesi. Kwa sababu mwanasheria inabidi uwe promoted, yani inabidi ujipromote ili upate wateja. Kama na sheria una jina, nani atajua ofisi yako iko wapi? Kwa hiyo inabidi mwanasheria sifa yake akishinda kesi ndio wateja sasa. Sio, umeelewa hiyo? Kwa kuna wanasheria wengine hizi kesi kama wale waliojitolea kuwatetea wale vijana, niliwaona kabisa hawa sio wazoefu. Yani kwamba wametoka kusoma, wamequalify, lakini sasa wana majina na pia unajua umemaliza kusoma unahitaji nini? Yes, ili uwe na uzoefu. Ndio nilikuwa nawafuatilia, sio ni wakina dada wale, si ndio? Si ndio? Walikuwa wanatetea wale vijana. Umeona, nikaona.
Walikuwepo wanaume, walikuwepo.
Yes, kwa hiyo kuna mtu mwanasheria anajitolea kukutetea, lakini lengo lake anakutetea. Akiwini kukutetea tayari kapata jina.
Sawa, neno lako wewe kama konki. Kwa hiyo unataka kusema kwamba Baada ya hukumu ya wale vijana watano ambao tayari wameshahukumiwa, jambo hili litamatike. Hakuna haja ya kufuatilia wale ambao walikuwa wakitajwa kama ndio walituma vijana. Hakuna haja hiyo.
Simaanishi hivyo, ila mimi kwa expense yangu ya kimahakama, Afande Fatuma, Jema Fatuma wako wangapi?
Wanamtaja kwa majina yote. Mimi ndio nimeyasahau majina ya mbele.
Ngoja tuone tarehe 15.
Sawa.
Tusiingilie sana kazi ya mahakama.
Asante.